Tunazungumzia mauaji ya vikongwe hapa Tanzania.
Sio wewe bado. Yaani haswa ni nini kinachangia wazee kuuana?
Mi bado.
Na labda kabla tujaendelea tuwe takwimu mbili chache kutokana na ripoti ya mwaka 2009 ya Legal and Human Rights Center inasema zaidi ya watu miaka 5 nyuma, kuanzia February 2009 kuelekea nyuma, vikongwe 2585 wameuawa katika mikoa 8 ya Tanzania. 2800 karibu 2600 tuseme wameuawa katika mikoa yetu ya Tanzania, bibi zetu, mama zetu, wazee. Na statistically haraka haraka mikoa inaongoza ni hii hapa. Kwa hiyo kama ni mkoa unaotazama sasa hivi Mwanza, najua mnatutazama, inasemekana nyie kila average death per region kwa mwaka, yani kwa mwaka mmoja karibu watu kiasi fulani wanakufa. Mwanza watu 140 kila mwaka, Shinyanga 105, Tabora 102 na kadhalika. Kwa hiyo inamaanisha kwamba Mwanza kila mwezi watu 12, wazee 12 wanauawa kikatili. Shinyanga na Tabora watu 9 kila baada ya siku, no, Mwanza kila baada ya siku 2 watu wanauawa. It means one, no, mwanamke mmoja kila siku 2 anauawa Mwanza. Na Tabora mwanamke mmoja kila siku 4 statistically. Hii inatisha. Kila siku 2 Mwanza mwanamke mzee mmoja anauawa.
Umemaliza kutaja mikoa? Afadhali mkoa wangu hujatajwa. Niko na wasiwasi.
Kwa nini tunaita tamaduni kuua wazee?
Mi naona kwamba ni imani za kishirikina ndio zinasababisha wanawake vikongwe au wabibi wa
Hali ya umasikini inatawala Tanzania. Sasa ukiangalia kibiology au kisayansi zaidi kwamba maeneo mengi ya Tanzania of course wanaohusika sana na kupika ni wale wanawake. So tangia mwanzoni ile msichana anaolewa wanaanza kutumia kuni.
Kuongezea tu kidogo, bibi, huo mti unaotumika kanda hizo unaitwa mnyaa.
Mnyaa.
Kwa sisi watu wa geography.
Tena una utomvu, ukiwa mbichi unatoa utomvu fulani.
Wanachanganya na mavi ya ng'ombe. Kwa hiyo ule mti wa mnyaa unachanganya, unatoa moshi, unawaka vizuri, unapika sana chakula, lakini effect yake unaharibu sana macho.
Kali sana.
Kwa ndio maana mtu anapokuja kufikia ule umri wa kuzeeka tayari yale macho yanakuwa ameshakuwa na nini na ule moshi. Sasa kwa sababu ya vile vile elimu yetu ni ndogo, watu hawafikirii effect ya ule moshi. Unaona? Ile effect ya moshi hawafikirii. Kwa mtu anapokuwa ameshazeeka, watu wanakuja moja kwa moja kwamba huyu hapa nini ni mchawi.
Unajua swala la ushirikina ni too imaginary. Huwezi ukaprove kwamba mtu fulani ni mchawi unless na wewe uwe kidogo unafahamu hayo mambo. Lakini kimsingi ninavyofikiri, sehemu ambako kidogo kuna elimu, hayo mambo ya ushirikina hayapo. Kwa nini hayo maswala yasitokee labda Dar es Salaam au mikoa mingine kama Arusha, sehemu kama hizo? Nafikiria pia swala la elimu lipewe kipaumbele kidogo, inaweza ikasaidia kuhusu swala la ushirikina.
Maoni ndani ya daladala ni muhimu, lakini mtaani watu wanahisia pia. Tusikie, tupate maoni yao, tukirudi mada inaendelea.
Dala dala hinda dala dala nani fa. Dala dala hinda dala dala nani fa.
Mimi nafikiri serikali na mashirika yale hayafanyi vya kutosha, kwa sababu hilo swala bado linaendelea kuhusu wale wamama wazee kuuawa.
Hawezi, lakini huwezi wailaumu serikali kama serikali, kwa sababu serikali inatoka katika jamii. Kwa hiyo jamii lazima ifundishe upendo wa watu wao. Mfano kama mtoto anafundishwa kumpenda bibi, sidhani kama atakuja kuwa mtu mzima atakuja kumuua bibi.
Serikali mi nadhani bado haijafanya, ijitahidi na ishirikishe, sio serikali kama serikali ijitahidi kuelimisha wananchi wapate uelewa ili hayo mauaji ya nini ya wazee ya vikongwe yasiendelee.
Mwanzoni mwanzoni pale kulikuwa na hivyo vitu, lakini kwa sasa hivi imepungua. Sidhani kama tangia mwezi wa 10 ya mwaka jana mpaka sasa kuna kitu hapo katikati mimi sijaona. Kwa hiyo unaona serikali inafanya kazi vizuri.
Dala dala hinda dala dala nani fa. Dala dala hinda dala dala nani fa.
Mtaani tumewasikia, sasa mada inaendelea.
Kama ni ushirikina, kuna vijana wadogo kabisa ni washirikina lakini hawauawi. Sawa. Kwa hiyo ni dhana potofu au fikra potofu ya vijana juu ya hawa nani? Hawa wazee. Kwamba aidha wamekaa kwa kipindi kirefu, wamekula kwa kiwango cha kutosha, wao wamekosa ardhi za kutumia, wamefanya nini na nini. Sasa inapotokea hapo, kwa kuwa ndo hivyo tena nature imeshindwa kufanya kazi yake, kwa hiyo vijana wanachukua nini? Maamuzi ya kawaida tu, wanaamua kuwaua.
Nature imeshindwa kufanya kazi yake.
Hey, nature imeshindwa kufanya kazi yake.
Kuwachukua.
Kwa hiyo vijana wanaamua tu kufanya mambo kama waamue wao ndo nature. Kwa wanaamua kuwaua wale vikongwe. Lakini hii ni dhana potofu.
Kwa nini mara nyingi sana napenda kuuawa vikongwe wanawake, wanaume hawauawi?
Hawa wanawake wanakuwa kwa sababu ya imani potofu katika hali yao ya macho, kwamba macho yao yanakuwa mekundu, na ndio hawa ambao siku zote wanakuwa jikoni kwa ajili ya kuandaa vyakula, na katika mazingira ya jikoni tunafahamu yanatawaliwa na moshi, moshi ambao mwisho wa siku unaleta effect kama katika macho yanakuwa mekundu. Lakini pia nakuwa na wasiwasi, lazima kutakuwa kuna uhusiano moja kwa moja kati ya mtu kuwa na macho mekundu na hali ya ushirikina.
Kwa sababu kama usingekuwa hivyo, hata wao wanaojua ushirikina wasingeweza kuchukua hiyo hatua. Kumbe lakini sio lazima kila mtu angekuwa mshirikina sababu yeye kuwa na macho mekundu iwe ni ule ushirikina wake. Kuna mazingira ambayo pia yanaweza kumfacilitate au yanaweza kumfanya yule mtu akawa na macho mekundu, watu waangalie hayo sasa, kwa sababu yeye anaamini kuna uhusiano fulani kati ya macho mekundu na yeye kuwa mshirikina, basi moja kwa moja anakuwa anachukulia dhana. Lakini mimi naamini kumbe mazingira pia yanaweza kusababisha. So hiyo factor ya mazingira wanakuwa waangalii, wanaangalia factor moja tu ya ushirikina, ndio mwisho wa siku wanafanya mauaji.
Madhara ni nini sasa kaka? Madhara ni nini?
Ikitokea kwamba huyu ana macho mekundu atakuwa mchawi, inabidi auawe.
Madhara ni yapi sasa?
Sasa madhara ni kwamba kila kikongwe yoyote atakuwa ni anaogopeka kwanza kwa watu.
Kuna kijana ambaye yeyote anayeonekana kijijini labda na macho mekundu anaweza kumshuku mambo kama hayo?
Of course nahisi ni wengi sana.
Vijana.
Ni wengi sana, lakini huwezi ukamshuku kwa sababu wewe una imani ya kwamba huyu ni mchawi.
Kutusaidia kudadavua hili mada, hebu tuone ka video kafupi haka, alafu tuendelee na mada yetu tupate suluhisho.
Naitwa Flavian Bifandimu, ni afisa miradi kitengo cha haki katika shirika Help International. Na kulingana na ripoti ambayo tunayo ambayo imetoka kwenye kituo cha haki za kisheria na haki za binadamu ni kwamba kwa miaka 5 kuanzia mwaka 2009 kurudi nyuma, mkoa wa Mwanza kulikuwepo na mauaji 698. Kwa hiyo hapa tunazungumzia miaka 5, kwa hiyo ina maana kwa wastani kila mwaka kulikuwepo na mauaji 140. Inaonekana tatizo la mauaji ilianzia Usukumani, sasa imeanza kusambaa. Kwa sababu kulingana na ripoti ambayo ninayo hapa, Iringa kulitokea mauaji 256 katika miaka 5 ambayo nilikuwa naizungumzia. Mbeya mauaji 162, Kagera mauaji 186, Singida mauaji 120, Rukwa mauaji 103. Nikiwa na maana kwamba katika miaka 5 kuanzia Februari mwaka 2009 kurudi nyuma, wanawake wazee 2585 waliuawa kwa imani za uchawi, ikiwa ni wastani wa watu 517 kwa mwaka. Lakini jambo la kusikitisha ni kwamba dalili pekee ya kumfanya mtu aaminike kwamba ni mchawi ni macho mekundu. Sasa mwanamke mzee wa miaka 70 ambaye ameanza kupika akiwa na miaka 10, ina maana sasa hivi ana miaka kama 50 na zaidi katika moshi. Kumbuka Usukumani kuna matatizo ya kuni. Wanapikia kuni za miti ya minyaa ambayo ina utungu mkali sana. Wakati wa kiangazi wanatumia samadi. Kwa hiyo unaweza kufikiria ni moshi wa kiasi gani unaotoka, na ujue nyumba zetu za kiasili zilivyo, hata madirisha hamna. Kwa hiyo mtu anakuwa na macho mekundu kwa sababu ya kufanya kazi kubwa ya kuwapikia watu kwa muda mrefu. Sasa anaadhibiwa kwa hayo macho mekundu kumfanya aonekane kwamba yeye ni mchawi.
Na sasa tupate suluhisho. Tumeona tatizo lipo, tumepata statistics, tufanye nini dada?
Mimi naona hapo elimu, yani elimu ifanyike kuanzia vijijini ndani kabisa hadi mijini.
Cha msingi serikali ifuatilie swala kwa ukaribu, na wale wote ambao wanakuwa wanafanya haya mauaji wahakikishe kwamba wanachukuliwa hatua.
Mimi nadhani licha ya elimu kwamba watu inabidi labda katika makanisa na dini mbalimbali ziwaelimishe watu kwamba waachane na tatizo, watu wawe na hofu ya Mungu ndani yao, kwamba unaweza kuwaelimisha watu lakini bado wakawa hawana hofu ya Mungu, kitu ambacho wanaweza kaendelea kukifanya.
Yep. Yep. Tumefika mwisho wa mada ya kwanza kwenye daladala. Bibi umepona.
Usiseme nimepona kwa sababu sasa hivi naogopa kwenda katika hiyo mikoa.
Usiogope.
Nishafikia umri wa uzee.
Kwa sababu daladala tunaenda Mwanza, ujue mwaka huu kuna hiyo mpango.
Ndio hicho kinachonitisha. Sasa sijui nitafungiwa kwenye ba.
Tuko wote, usio na hofu, una macho mekundu kwanza, na pia tutaenda kuelimisha huko. Watu wamesema mengi, elimu itolewe, vyombo vya imani, vya dini vifanye kazi yao, misikiti, makanisa, kurudisha watu roho na kujua Mungu ndio kiongozi wa maisha na sio mambo ushirikina. Na mwisho wa siku pia media kama hii daladala endelee kutoa elimu juu ya hili swala. Naenda mapumziko mafupi, tukirudi mada pili inaanza.